Kufuatia joto la maandamano ya kupinga serikali ambayo yamekuwa yakifanyika nchini kwa takriban wiki 3 hivi, viongozi wa kanisa la Kianglikana kwa uongozi wake Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit wametoa wito kwa Rais William Ruto kupunguza matumizi ya serikali, kuondoa ushuru wa nyumba pamoja na ule wa nyongeza ya ushuru wa mafuta.
With them, we say no to a culture of impunity, corruption, continuous violence, tribalism, poor services delivery, especially on essential sectors like health, education, and agriculture.
Akirejelea matukio ya maandamano hayo ikiwemo kukamatwa, kutekwa nyara na mauaji kwa Wakenya, askofu amekashifu vitendo vya maafisa wa polisi vya kuwadhulumu wanahabari na waandamanaji, huku akiwataka wahalifu walioharibu mali na kusababisha hasara kubwa kukamatwa na kukumbana na mkono mrefu wa sheria.
We demand that abductions must stop and those held in police custody must be released immediately or produced in court for possible prosecution if there is any criminal against anyone. In this regard, let the police be allowed to enforce the law and order without political interference. Freedom of speech and of the press. We must uphold each and every one of us has a right to information.
Hata hivyo, vijana wa kizazi cha Gen-Z wameulizwa kusitisha maandamano yao na kuipa serikali muda kutekeleza matakwa yao, huku kwa upande mwingine wakiipa serikali muda wa siku 7 kuweka mikakati ya kutekeleza matakwa ya waandamanaji.
Government must act swiftly and implement the raft of measures which are demanded by the protesters and the general public. We appeal to protesters to suspend protest and give government time to attend to the raft of demands, some of which the president has begun to address. Now we ask that as he goes on to appoint a new team, he should look at merit.
Wito huu unajia wakati ambao wingu la maandamano linaendelea kutanda nchini. Mercy Sami, Undugu TV.